Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Utakasifu ni wa Allah. Biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun. Ufalme, utawala, mamlaka, maendesho ya kila kitu yako kwa Allah subhana. Ikiwa Mungu hawezi kufanya jambo mpaka apate kitu fulani, eti hawezi kuleta mvua mpaka iwepo miti, hii itakuwa Mungu muhitaji. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Wama lahum alla yuadhibahumullah. Kwa nini Mungu makafiri asiwaadhibu? Wa hum yasudduna anil masjidil haram, ili hali wao wanawazuia watu kutekeleza twaa na ibada katika misikiti mitukufu. Wanawazuia watu, sio misikiti mitukufu ya Maka tu, hata hii misikiti ya nchi zetu huwa inawekewa makamati. Makamati hayo basi hata watu kuswali kwa nafasi ikawa tabu, ikawa shida. Ndani ya misikiti mkaletwa na bendera za vyama za watu, ikawa msikiti kama tawi vile, msikiti fulani kama una mahusiano na chama fulani, msikiti fulani una mahusiano na chama fulani. Hii siyo nyumba ya mambo ya vyama bwana, lakini watu huwa wanajaribu kucontrol hivyo. Waman adhlamu mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha. Kuna watu mpaka wanaifanya misikiti inapoteza ubora, yani wanaingia katika misikiti na vyama vyao na bendera zao, wanashindwa tu kupachika hapa ikapepea, lakini wanaingia nazo wenyewe bendera. Akiswalisha mtu wa chama kingine, yeye anaumwa, kwa nini kaswalisha yule? Hii siyo nyumba ya vyama, wala humu hatugawani kwa vyama. Uvyama wako uweke nje huko, hii nyumba ya Allah. Atakayepewa nafasi yule anayeweza kutuongoza. Hatumwangalii mtu chama chake. Tumefahamiana? Tayib. Wama lahum alla yuadhibahum. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wana nini makafiri hata wasiadhibiwe? Lazima waadhibiwe. Wahum yasudduna, ili hali wao wanawazuia watu anil masjidil haram. Walimzuia Bwana Mtume katika ile sulhu ya Hudaibia asifike Maka kwenda kutekeleza ibada ya umra. Wama kanu auliya, ndio wakati naona utakuwa ushakwenda eh? Wama lahum alla yuadhibahumullah wa hum yasudduna anil masjidil haram wama kanu auliyaahu, na wasiokuwa Waislamu hawana haki ya kuusimamia msikiti. Wasiokuwa Waislamu hawana haki ya kuusimamia msikiti. Na mtu asifanye mambo yake huko mpaka kaona kashakongoroka, basi katoka huko anataka aje msikitini vile vile achukue mamlaka ya msikiti. Hujui ya taalifu wala inna a'tainaka. Kuswalisha hawezi, lakini zogo lake hilo utafikiri yeye ndio imamu mkuu, anawapangia mpaka maimamu katika ule msikiti. Kwa sababu nini? Amekuja eti alikuwa mnene huko nje, mpaka hii nyumba ya Mungu anataka awe mnene yeye. Humu Mtume katuongoza, anayefaa kupewa nafasi ya uongozi yule aqraukum likitabillah, ndo apewe nafasi. Kama ulikuwa bwenyenye huko, hii nyumba ya Mungu, bwenyenye mwenyewe humu ni Mungu. Usilete ubwenyenye wako huko, eti ulikuwa mkubwa huko, eti ulikuwa na nini huko. Hii nyumba nyingine, hata kama hatuipi hadhi yake, lakini hii nyumba kubwa sana hii. Ukikaa humu dakika 10, 20, 30, ukitoka shukuru kwa Mwenyezi Mungu, angalau nimekaa katika nyumba ya Allah Subhana. Hii nyumba Mungu anasema yake. Mtume anasema mkimuona mtu kazoea kuingia katika nyumba hii, shuhudieni bi annahu, kwamba mtu huyo muumini huyo, hii nyumba hii. Sasa wewe usilete mambo yako bwana.
Hujatosheka na vyama vyako, toka. Wenzio wanajiandaa kwenda akhera, we bado. Basi fanya mambo yako kwanza ya dunia. Waache walioamua kwenda akhera, waache wazungumze na Mola wao. Usiingie kati ukaingia katika misikiti ya Mungu ukaichezea chezea. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya, makanu auliyaahu, wale wakorofi nyumba hii hawana mamlaka ya kuisimamia. In auliyauhu, watu wa kuisimamia nyumba hii, illa almuttaqun, isipokuwa wale watu wenye kumuogopa Allah. In auliyauhu, kwa maana ma al auliyau auliyauhu, ma auliyauhu, hawakuwa watu wanaostahiki kuisimamia nyumba hii, kuiendesha nyumba hii, kuiongoza nyumba hii. Wanaostahiki akina nani? Almuttaquna, watu wenye kumuogopa Allah. Isiwe watu wanakuja msikitini wanaogopa, babu fulani ana majini yake mule. Hii sio nyumba ya kufugia majini yako. Umefahamu? Majini fuga nyumbani kwako. Yaani mtu akitaka kuingia kibla anatetemeka, anakuogopa wewe, miguu inacheza. Kwa nini? Fulani mwenyewe pale hataki aswalishe mtu. Hii nyumba yako umerithi ya mjomba wako. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in auliyauhu, kwa maana hawakuwa wasimamizi wa nyumba hii ya msikiti, illa almuttaquna, isipokuwa watu wenye hofu ya Mungu. Mpaka wale maamuma wakija msikitini wavutiwe na yule imamu kwa uchamungu wake, aonekane kabisa huyu anastahiki kuongoza msikiti wetu. Shafahamu eh? Na ndio anavyotakiwa kiongozi. Kiongozi yoyote hata wa nje ya msikiti, lazima wale anaowaongoza waridhike, huyu anastahiki kutuongoza. Walakinna aktharahum, lakini walio wengi maskini, la yaalamuna, hawajui nani anastahiki kuwa kiongozi msikitini. Wengi hawajui eh? Kwa sababu tu mtu ana umaarufu hapa Unguja, ikija Yanga inafikia kwake, anailisha, umefahamu eh? Wachezaji akina Pacome Zouzoua yeye ndo anaowapikia pilau hapa. Basi akija na msikitini eti huyo ndo apewe uongozi kwa sababu anawalisha Yanga. Hii sio nyumba ya Yanga wala sio ya Simba hii, umefahamu? Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwenye nyumba yake anasema wanaostahiki kuwa na nafasi humu akina nani? Almuttaqun, wale wenye kumuogopa Allah subhanahu. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.